Nina zawadi kwa ajili yako kuhusu swali lako, andika Isabel Hinojosa na mtoto wake Eduardo Paiz. Maneno hayo yanatoka kwa Hugo Bustamante, muuaji sugu, akimwambia mwandishi wa habari Chile Ivonne Toro, Agasti 4, 2023. Toro alimhoji Bustamante gerezani alipokuwa akiandika kitabu kuhusu kifo cha msichana wa Chile, Ambar Cornejo, ambaye Bustamante alimnyanyasa, kumbaka, kumuua na kumkatakata. Mauaji ya Ambar Cornejo yalitikisa Chile mwezi Agasti mwaka 2020. Baada ya kupotea kwa siku 8, mabaki ya binti huyo mwenye umri wa miaka 16 yalipatikana katika nyumba ya Hugo Bustamante iliyoko katika jiji la Villa Alemana katika mkoa wa Valparaiso. Wakati huo Bustamante alikuwa mpenzi wa mama yake Ambar Denise Lanos. Binti huyo ambaye tangu alipokuwa mdogo alikumbana na mazingira magumu na ukosefu wa ulinzi kutoka kwa familia yake iliyosambaratika, alikuwa amekwenda kwenye nyumba hiyo kuchukua pesa ambayo baba yake alikuwa akimtumia kila mwezi. Alipofahamika kwamba Ambar ni muhanga wa mauaji ya kutisha yaliyofanywa na Bustamante na ambayo mama yake pia alishiriki, Chile yote ilikasirika. Bustamante ana historia ya kutisha. Mwaka 2005 alipatikana na hatia ya mauaji ya mpenzi wake wa zamani Veronica Vasquez na mtoto wa mpenzi huyo mwenye miezi 9 Quenito. Alimkaba mama na akampiga kwenye fuvu la kichwa mtoto na kuficha miili yao ndani ya tanki kubwa la chuma lenye chokaa, maji na plasta. Ingawa alihukumiwa kifungo cha miaka 27 jela kwa makosa haya, miaka 11 tu baadaye, mwaka 2016, aliachiwa kutoka gerezani kwa msamaha na kurudi kuishi katika nyumba ya familia yake huko Villa Alemana. Mwanahabari Ivonne Toro alifuatilia kesi ya Ambar Cornejo. Anaamini serikali ya jimbo haikufanya kazi yake, na ndiyo sababu ya mwandishi huyo kutumia miaka 4 kufuatilia kesi hiyo. Alipitia kurasa 8,000 za nyara za mahakama ambazo kulingana na kitabu chake The Amber Girl zilimzamisha kwenye giza tupu. Pia alifanya mahojiano zaidi ya 100, baadhi yake yalimzamisha katika mambo ya kutisha ambayo hakuyajua. Miongoni mwa waliohojiwa na Hugo Bustamante mwenyewe, alikutana naye mara 6 kati ya Juni 2023 na Januari 2024 katika gereza la Rancagua anakotumikia kifungo chake. Mwanzoni alikataa mahojiano haya na kufoka, lakini baadaye alipokubali kuhojiwa, alimtaka mwandishi huyo amletee vifaa vya usafi wa mwili na kitabu cha saikolojia huko gerezani. Ivonne Toro alichagua kitabu cha The Killer Across the Table cha John Douglas na Mark Oshaka. Lakini Bustamante alikirudisha na kumwita Toro ni mjinga na asiye na heshima. Kwa kiasi fulani Toro alijuta na baadaye akampelekea kitabu cha saikolojia na Sudoku. Katika mkutano wao wa tatu Agasti 2023, Bustamante alipatwa na hisia. Kabla hajawasha kinasa sauti, alimwambia Toro anashukuru anavyomtendea utu. Mwandishi huyo alikuwa amempa Bustamante vitafunio na karanga katika moja ya mahojiano yao. Katika mazungumzo yao, mwandishi alitaka kuelewa ni nini kilimpelekea kufanya uhalifu kwa Ambar na pia kwa Veronica Vasquez na mwanawe Quenito. Lakini alipata mengi zaidi. Wakati wa mkutano huu wa tatu ndipo Bustamante aliamua kumpa mwandishi wa habari zawadi. Nina zawadi kwa ajili yako kuhusu swali lako. Andika Isabel Hinojosa na mtoto wake Eduardo Paiz. Majina hayo yanamaanisha nini? Ni akina nani? Wako wapi? Je, wana uhusiano wowote na kesi ya Ambar? Ivonne Toro alitoka gerezani akijiuliza maswali yote hayo. Inabidi kutafuta ili nijue watu hawa wapo au la. Nilianza kupekua masijala kupata majina na maeneo, mpaka nilifanikiwa kumpata jamaa wa watu hawa aliyemuuliza kama wako salama, na jibu lilikuwa hapana. Wamepotea kwa miaka 30, anasema. Ivonne Toro alimtembelea tena Bustamante gerezani. Nikamwambia niambie watu hawa wako wapi, lakini akakataa na akajuta kunipa majina yao, anasema mwandishi huyo. Kilichofuata ni miezi ya kutafuta bila majibu.
Familia ya watu waliopotea ilikuwa na kumbukumbu kidogo ya kile kilichotokea miaka 30 iliyopita. Pia ilikuwa ni kesi ambayo ilisahaulika katika mfumo wa mahakama wa Chile. Januari mwaka huu, mwandishi wa habari huyo hatimaye alipata chanzo cha kifo cha Isabel Hinojosa na mtoto wake Eduardo Paiz. Hugo Bustamante alikiri watu hao wawili walikuwa katika nyumba yake mwaka 1996 iliyoko katika mtaa wa Covadonga huko Villa Alemana kabla ya kutoweka. Paiz na Bustamante walikutana katika miaka ya 90 gerezani na waliendelea kuonana hadi yeye na mama yake walipotoweka. Kulingana na Toro katika kitabu chake, binti mwingine wa Isabel Hinojosa alisema Bustamante alikuwa mtu wa mwisho kuwaona wakiwa hai baada ya kuwapeleka nyumbani kwake. Nilianza kuchambua tabia ya Bustamante. Alimuua Ambar nyumbani kwake na kuacha mwili hapo. Alichukua miili ya Veronica na Quinito pamoja naye alipohama nyumba. Nilihitimisha kuwa Bustamante hawezi kuwa mbali na watu anaowaua. Ilikuwa ni sehemu ya tabia yake, namna yake ya kutenda na kuua, anasema Toro. Unawaweka watu unaowaua karibu nawe, mwandishi huyo alimwambia Hugo Bustamante alipomtembelea gerezani kwa mara ya mwisho Januari mwaka huu. Nilimwambia, uliwaua kwa kuwaweka kwako, lakini alikwepa kutoa jibu. Yalikuwa mazungumzo makali sana. Juni mwaka huu, Bustamante alikiri kwa afisa wa jeshi la polisi kuhusu mazungumzo yake na mwandishi wa habari na ushiriki wake katika mauaji ya Isabel Hinojosa na Eduardo Paiz mwaka 1996. Pia alitoa taarifa juu ya miili hiyo ilipo. Maafisa wa uchunguzi wa Chile walifanya kazi yao na kupata miili miwili kwenye eneo la tukio. Septemba 3, ofisi ya mwendesha mashtaka ilithibitisha mabaki hayo ni ya Hinojosa na Paiz. Hugo Bustamante, muuaji wa Ambar, mpenzi wake wa zamani Veronica Vasquez na mwanawe Quinito, aliongeza idadi nyingine ya watu wawili aliowaua. Katika uchunguzi wake, Toro alimhoji mama yake Ambar, Denise Lanos. Kwa Bustamante naye anatumikia kifungo kwa kuhusika kwake katika mauaji ya binti yake. Lakini kazi ya Toro ilimletea matokeo mabaya. Siwezi kulala. Natumia chai ya kutafuta usingizi, kitu ambacho sikuwahi kukihitaji hapo awali. Na anakiri kwamba anaendelea kuteseka kutokana na jinamizi la matukio hayo. Chanzo cha habari hii ni BBC Swahili. Jina langu ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.